Nitasoma
Nitie nguvu. Matendo ya Mitume mlango wa 20 na mstari wa 32.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
Basi sasa ninawaweka katika mikono ya Mungu
na kwa neno la neema yake,
na kwa neno la neema yake. Bwana atukuzwe. Inua mikono yako. Baba, naweka kanisa hii na wapendwa kwa mikono yako na kwa neno la neema yako. Wakitoka mahali hapa hawatashinda Januari, hawatashinda majaribu, hawataletwa chini na mapepo, kama vile Paulo aliongea na kanisa la Wakorintho na kanisa la Waefeso. Ninatangaza neema ya kuinuliwa kiroho, ya kuinuliwa kimaombi, ya kuinuliwa kiimani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Malizia.
Unaelewa, unasema ya kwamba ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Kwa mikono ya Mungu unaweza takasika. Praise Jesus. Unaweza kupewa neema. Salimia mtu mwambie pokea neema. Mwambie tembea na neema. Mwambie kwa mkono wa Mungu ulindwe. Mwambie kwa mikono ya Mungu ulindwe. Hautaonekana. Hapa kuna watu wanabebeshwa mizigo na adui. Kuanzia leo ninatangaza hizo mizigo zinakoma, hizo mizigo zitaondoka, hizo uchungu zinaondoka, hayo mateso yanaondoka, kilio inaondoka, aibu inaondoka, huzuni inaondoka, machozi inaondoka. Kwa mikono ya Bwana utakuwa na usalama, kwa mikono ya Yeshua utakuwa na usalama, kwa mikono ya Kristo Yesu utakuwa na usalama, kwa mikono ya Bwana Yesu. Nasema kwa mikono ya Bwana Yesu utakuwa na usalama, kwa mikono ya Mungu utakuwa na usalama, kwa mikono ya Jehova utakuwa na usalama. Maandiko imesema, Paulo akasema, na waweka kwa mikono ya Mungu. Ukiwa kwa mikono ya watu unaangamia, lakini ukiwa kwa mikono ya Mungu kuna usalama. Salimia mtu mwambie usalama. Salama rohoni, ni salama rohoni, salama, salama rohoni, ni ulinzi rohoni, rohoni. Tuendeleze wale wanajua. Salama rohoni. Nishikie mtu mkono nikutabirie. Nishikie mtu mkono. Maandiko imesema ya kwamba Paulo akasema nimewapeana kwa mikono ya Mungu. Hivyo mmeshikana mikono, ninawapeana kwa mikono ya Mungu, mali mkalindwa vizuri. Hivyo mmeshikana mikono, wewe na mambo yako nimewapeana kwa Mungu, wewe na kazi zako, wewe na nyumba yako, wewe na uhai wako, enda ukalindwe, enda ukahifadhiwe. Pokea neema, mafuta ya kulindwa in the name of Jesus. Baba, ninaashiria mafuta, naashiria kibali, naashiria mwangaza kuanzia leo. Na wapendwa walindwe na wewe, maisha yao ilindwe na wewe.
Amen.
Asante Baba wa mbinguni, kwa sababu utawatendea mema na utawainua na utawaokoa. Tumefika tamati ya mkutano, tuomba utubariki na utuongoze.
Yes. Amen. Amen.
Takaza Pastor John akirudi Isiolo, mbariki.
Yes. Amen.
Reverend Emery akirudi Nairobi, mbariki.
Amen.
Dada Ani pamoja na ndugu wetu wa kutoka Timau, mbariki.
Amen.
Bwana majeshi wakitoka kwa madhabahu haya, na waombea neema, familia yao ulinde.
Amen. Yes. Yes.
Bwana, wamesema mtumishi wako ametamka kwa kinywa chake ya kwamba nimefanyika mchungaji wa familia yao.
Yes. Yes.
Bwana, na itendeke.
Amen.
Wale ambao wako kwa ulevi sasa niletee.
Kwa jina
Wale ambao wamemezwa na bangi niletee.
kwa jina
Wale wamekamatwa na ulimwengu niletee.
kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, wajukuu na vitukuu wote Baba walete.
The mighty name of Jesus. Kwa jina
Inua shujaa ndani ya familia kama vile ulikuwa umeinua Lucy.
Baba, yes.
Inua mtu wa maombi na kushukuru kwa sababu nimetabiriwa na nimeambiwa na mtumishi wako kwa maneno yake na kwamba hata Isiolo tutaingia na kanisa litazaliwa kule.
Amina. The mighty name of Amen. Amen. Oh yes. Amina.
Leo tunapossess hiyo maneno by for area, na tunatangaza ya kwamba neema yako itatawala kila kona ya Kenya tutaingia.
Kwa jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Baba, naomba baraka zako juu ya watoto wa kanisa hili, juu ya wamama wa kanisa hili, juu ya vijana wa kanisa hili, juu ya wazee wa kanisa hili, juu ya wamama wa kanisa hili, juu ya wachungaji wa kanisa hili, juu ya wazee wa kanisa hili, juu ya viongozi wa kanisa hili. Wabariki na watende mema ndani ya dakika na wakati huo, wafungulie njia na hata milango. Naombea watoto wetu wakiwa kule shuleni, walimu wape hekima, wape maarifa. Bwana, kama wazazi tufungulie milango.
Amen.
Tunahitaji school fees Bwana, tunahitaji mambo mengi Bwana.
Yes.
Bwana, wewe ufanye njia, ukafanye njia.
Yes.
Usikubali maadui zetu watulishe, usikubali maadui zetu watusimame wakinena kwa sababu yetu.
Yes.
Bwana, naomba uwakimbize, watawanye na wasambaratishe. Kuanzia leo tutetee na utuonekanie katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tufungie ibada hapa duniani na huko mbinguni Bwana utufungie. Neema yako iwe pamoja nasi.
Oh yes. Amen.
Bariki sadaka tulitoa,